Kukesha kwa ajili ya kuyafanya au kuyaongea ambayo Mungu hayamridhishi yeye mwenyewe. Dhunubul khalawat, dhambi za siri. Ya khalawat ameyafanya kwa siri. Wanapokuwa wanafanya ya kwao, Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, idh yubayituna ma la yarda min alqawli, pale ambapo wanapokuwa wanafanya mipango ya kukesha kwa ajili ya kuyafanya au kuyaongea ambayo Mungu hayamridhishi. Mtume, watu watakuja siku ya Kiyama wana mambo mengi mazuri kama vile mlima, tena mweupe, kila mtu anaona. Lakini baada ya hapo, fayajaluha Allahu haba'an manthura, Mungu anayafanya kama vumbi tu lililotimka. Si unajua vumbi angalia kikipita kama hakukuwa na kitu vile. Sasa Mtume anawauliza maswahaba zake, nikufahamisheni hao watu? Maswahaba neno walilolisema wakamwambia, ya Rasulallah sifuhum lana, Mtume tueleze kina nani? Julluhum lana an la nakuna minhum wa nahnu la na'lam, yawezekana wengi wao ndio sisi, halafu tukawa hatujijui. Hao ni ndugu zenu. Yaakhudhuna min al-laili ma taakhudhuna, wanayafanya usiku yale mnayoyafanya, yani yale ya uchamungu, ya kumsabihi, ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu, ya kuswali, kusimama, kuomba usiku, wanayafanya kama mnavyofanya nyinyi ndugu zenu. Lakinnahum, lakini wao aqwamun, ni watu, idha khalau, wanapokuwa faragha, wanapokuwa sehemu za siri, bimaharimillahi intahakuha, yale aliyoyakataza Mungu yote wao wanayafanya. Ushawahi kuona leo mtu mke wa mtu au mume wa mtu wanatongozana, wanafanya pengine kutongozana mbele za watu, au wanakwenda kufanya uzinifu mbele za watu, na anajijua yeye ni mke wa mtu, anajijua huyu ni mume wa mtu, yeye ni Muislamu, huyu Muislamu, anajua kabisa hili limeharamishwa, hili limeharamishwa, lakini angalia unayofanya ni kwa siri. Idha khalau bimaharimillahi intahakuha, wanapokuwa faragha, wanapokuwa siri, basi yale aliyoyakataza Mungu wao ndio wanayoyafanya.